Mtazamaji wa Swahili TV Online, hali gani? Mimi najulikana kama Hamisi Bora. Karibu kwenye Stori Kiasi. Ikiwa siku ya leo niko kwenye shule ya msingi ya Kisauni. Hapa ninazungumza na mwalimu mkuu wa shule hii ambaye yeye tangu kufungua kwa shule kwa ajili ya janga la corona mwezi Machi kama tarehe 12, sina uhakika sana, yeye bado anaendelea kuja kufanya kazi kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya Jumapili. Tutakuwa tunazungumza naye ili yeye atueleze mengi ni kwa nini yeye anakuja shuleni na tofauti kabisa na walimu wengine ambao labda wameshika majukumu yao ama wameenda likizo. Mwalimu, hujambo?
Sijambo. Kwa majina naitwa Bwana Joshua Kuria, mwalimu mkuu wa shule hii ya msingi ya Kisauni.
Wazazi mara nyingi hapa wanakuona ukija hapa na wamekusifia sana, mpaka sisi pia tukapata taarifa ya kwamba wewe unaonekana maeneo haya ya kazi kuanzia siku ya Jumatatu hadi Jumapili, kuanzia term za kawaida tu. Kwa nini unajituma hivi zaidi tofauti na walimu wengine?
Ni kweli kabisa. Sababu ya kwanza, mimi ni mtu nayependa kazi yangu. Nilichukulia kazi ya ualimu kwa roho moja ama kwa kujitolea. Na mbali na hayo, mimi ni mwalimu mkuu. Lazima niwe mfano bora kwa walimu wenzangu na kwa wazazi na jamii ya eneo hili. Kwa sababu kama shule imefungwa ama ni wakati wa likizo ama kama wakati huu wa janga la corona, si kumaanisha kwamba shule imefungwa. Kwanza kuna usalama wa mali ya shule ambayo inatakikana ilindwe, na kuna wafanyikazi kama maaskari ambao wako hapa shuleni, na lazima ama inabidi nipitie mara kwa mara nijue matatizo ambayo wanayapitia, kwa sababu kuna changamoto na wakati mwingine wafanyikazi wanapata shida, na mimi kama mwalimu mkuu ambaye nasimamia shule hii sipatikani, itakuwa ni shida. Ya pili, mwalimu huwa ana kazi nyingi sana, kusema ule ukweli. Kufungwa kwa shule ni watoto huwa wanaenda likizo. Kumetokea janga la corona, lakini walimu wakuu hawakufunga shule kusema kweli, kwa sababu kuna data ama mambo mbalimbali mwajiri alikuwa anataka akihitaji mara kwa mara, pamoja na wizara yetu ya elimu ambapo ilikuwa inataka majibu ya haraka. Kwa hivyo mengine singeweza kuyafanyia nikiwa nyumbani. Kama mtu ambaye anapenda kazi yake, inabidi nije ofisini nipitie faili zangu ili niweze kukagua na kupeana ripoti ambayo iko kamilifu na iko sawa.
Unadhani kwamba kuna baadhi ya walimu wakuu ambao wanafanya kama wewe?
Hapo siwezi kusema sana, lakini wako. Sio mimi tu, najua wako kwa sababu huwa tunawasiliana. Hata kama hawafiki kiwango changu, lakini najua yule ambaye anaelewa kazi yake ama majukumu, na kulingana na majukumu ambayo tunayo, lazima awe anaenda kazini.
Una muda gani wewe kuhudumu kama mwalimu wa serikali?
Nina takriban miaka 27. Kati ya hiyo miaka nimehudumu nikiwa mwalimu kama mtawala ama administrator kwa muda wa miaka 4 kama senior teacher, miaka 9 kama naibu wa mwalimu mkuu na miaka 6 kama mwalimu mkuu.
Na yote umefanyia hapa Mombasa County?
Nilianza upande wa Bonde la Ufa nilipoanza kazi. Mombasa County nilikuja mwaka wa 93. Mpaka sasa ni mwalimu hapa na nimekuwa nikifunza bila kutamatisha.
Maoni yako ni yapi kuhusiana na ufunguzi wa shule endapo labda pengine serikali itaamua kufungua shule? Wewe kama mwalimu mkuu unasemaje kuhusiana na hilo?
Kusema kweli, zile sheria ambazo zimetolewa Na Wizara ya Afya ambazo zinahitajika kuzingatiwa, bado ni changamoto kubwa. Hasa tukijua hawa ni wanafunzi na ni watoto wadogo, hasa wa kuanzia darasa la chekechea hadi darasa la 8. Hawa ni watoto, na nafikiri bado kama kweli huu ugonjwa wa korona bado uko, ambapo viini vya huu ugonjwa bado vinasambaa, kwa maoni yangu naona bado tupatiwe muda kwa sababu yale matayarisho hayajakuwa kamilifu.
Nazo tetesi ya kwamba baadhi ya bodi la magavana nchini walikuwa wanasema kwamba watoto wa chekechea ambao wako kama milioni 2 hadi milioni 3 kwa wafanyiwe vipimo kabla ya kuingia madarasani. Unadhani hili linaweza kufaulu? Kwa sababu tukiangalia miezi 6 hiyo iliyopita na nusu sasa, wamefanyia Kenya nzima watu 532,729 na sasa hii inaendelea, yani bado iko 500,000. Unadhani wataweza kuwafanyia wanafunzi milioni 2 au milioni 3?
Mimi kwa maoni yangu kusema kweli naona itakuwa changamoto kubwa sana, kwa sababu hawa wanafunzi ni wengi na labda serikali kwa kufikia sasa bado ina changamoto ya kufanya vipimo ama kupima watu wale watu wakubwa, na bado wote hawajapimika. Kwa hivyo hawajaweza kupimwa. Kwa hivyo ikija kwa wanafunzi naona itachukua muda mrefu sana kama itakuwa ni sheria lazima wapimwe ndio warudi shule, kwa kutokana na ile idadi yao.
Wanafunzi kubaki majumbani kwa muda mrefu, unadhani kunayo madhara kwao? Mmejipangaje kukabiliana na hali hii pindi wanaporudi shuleni?
Naam, madhara ni mengi sana kwa sababu hawa wanafunzi wako wengi kule mitaani. Changamoto ya kwanza ambao inawakumba hawa ni nidhamu, kwa sababu wanafunzi wakiwa shuleni kuna ule utaratibu wanafunzwa wa nidhamu na wanafuata ile nidhamu inayohitajika. Lakini wakiwa kule nje wanachanganyika ama wanatangamana wanafunzi mbalimbali na wale ambao hawako shuleni wamemaliza. Maeneo mengine sio maeneo mazuri kutokana na hali ya nidhamu. Kwa hivyo watoto wetu wanaweza kuiga zile tabia ambapo wakirudi shule itakuwa changamoto kuwarekebisha. Pili, tumesikia hili janga lililotokea na ni kweli kabisa. Wanafunzi wengi wa kike huenda wameshika mimba, wengine labda wameambukizwa magonjwa kwa sababu wazazi wako hawana muda na watoto wao. Watoto wakiwa shuleni wako chini ya mwalimu na wako masaa mengi shuleni. Kwa hivyo hakuna nafasi wanayopata ya kutenda mambo mengine ama kushurutishwa mambo mengine. Tunajua wazazi wetu wengine wanatoka alfajiri wanarudi usiku, hawana ile nafasi ya kuketi na watoto wao. Na wakati huu sio kama zamani ambapo wazazi wetu walikuwa wakiwapa mafunzo watoto. Sasa wazazi wanategemea tu mafunzo kutokana na walimu au kutokana na serikali. Kwa hivyo mimi naona hizi ni changamoto, hata sisi walimu tumesikitika sana. Mimi kama mwalimu mkuu ambaye sana napenda nidhamu iwe mbele ya wanafunzi, nasikitika sana. Itabidi shule zipange mikakati ya hali ya juu ili kuanza kutayarisha hawa watoto, iwalete kiwango kwanza cha nidhamu ya hali ya juu ili waweze kujitayarisha kuanza masomo.
Shule ya msingi ya Kisauni ina wanafunzi wangapi kuanzia darasa la kwanza hadi la 8?
Tuna wanafunzi 1597, wengi wao wakiwa ni wa kike.
Wanafunzi wa kike wamewazidi wale wa kivulana.
Una uhakika gani? Unadhani kuna asilimia kadha au asilimia ngapi ambayo itaweza kurudi shuleni? Kwa sababu pia vijana naona wameingilia mihadarati, wengine wanaingilia kazi za bodaboda. Unadhani wanafunzi wa kiume tofauti na wale wa kisichana ambao wameambukizwa ama wamepata ujauzito, wanafunzi wa kiume pia wanaweza wakarudi shule 100%?
Sasa naona pia itakuwa ni changamoto kwa sababu wanafunzi wetu wa kiume pia wengi waliamua kwenda kufanya vibarua ama kufanya kazi ili kujikimu kimaisha. Hasa hapa mjini wanafunzi ni wengi ambao wana ile tabia. Hasa hizi kazi zilizozuka za bodaboda ambazo hawahitaji masharti mengi. Mwanafunzi anashika bodaboda, anajifunza bora ajue kupeleka, mara anatafuta bodaboda ziko nyingi, anaanza kupata zile pesa kidogo kidogo. Ninashuku ama nina wasiwasi kwa hilo jambo kwa sababu hawa wanafunzi washazoea pesa. Wakizoea pesa na itakuwa vigumu zaidi wao kurudi shule. Lakini na pongeza sera za serikali yetu ambazo mikakati ambao waliweka tangu hapo ya kwamba mwanafunzi yeyote ambaye mtoto yeyote ambaye ni wa umri wa shule, kuna serikali ya internal security ambapo tuna machief, manaibu wa machief, wazee wa mitaa, DCC, ACC pamoja na wakuu wa polisi ama wakuu wa usalama ama walinda usalama, tunashirikiana nao. Na nafikiri ikifika wakati huo, upande huo nafikiri serikali itarekebisha. Manake mzazi ambaye anapatikana na mtoto ambaye ni wa shule na yuko, yule mzazi ndio anajibu. Na kuna ushirikiano mzuri. Nafikiri hapo ingawaje itakuwa ni changamoto, kama tukishirikiana wale wanafunzi watarudi shule. Changamoto tu itakuwa wakirudi shule kuwarudisha tena katika hali ama mawazo ya elimu.
Umesema wanafunzi wako ni zaidi ya 1900, sio? 500 na walimu ni wangapi? Na je, pengine unahitaji walimu waweze kuongezwa kwenye shule yako?
Kati ya hawa wanafunzi 1597 tuna walimu takriban 31, ambapo upungufu ni walimu watatu. Pamoja na mwalimu mkuu nahitajika kuwa na walimu 35 shule hii kulingana na idadi. Lakini pia nitashukuru mwajiri, tume ya kuajiri walimu, sera zake ambazo imeweka. Siku hizi bora mwalimu mkuu apeleke ile data wakati unaofaa ili aombe walimu kama kuna upungufu, aieleze ile tume ana upungufu wa walimu wangapi. Nashukuru shule hii tume haijawahi kuniangusha. Nikiomba walimu napatiwa walimu. Hata huo upungufu umetokana na walimu ambao walienda retire mwaka jana. Alafu tulipoanza ratiba ya mwaka huu, ndio hili janga likatokea, mambo yakasimama kidogo. Lakini najua kwa ule mkazo ninaweka na kuwasiliana na tume pamoja na Wizara ya Elimu, walimu nitapata wa kutosha.
Tuko maeneo ya Kisauni ambapo kumeshuhudiwa utovu wa nidhamu hasa kwa vijana. Je, kwenye shule yako unadhani ushawahi kuona tatizo lolote la wanafunzi kuwa na utovu wa nidhamu, wale ambao wanafanya utovu wa nidhamu kule nje?
Kusema kweli, hapo mwanzo nilipoletwa hii shule kama mwalimu mkuu, nilipata changamoto ya upande wa utovu wa nidhamu. Lakini niliweka mikakati. Baada ya kuketi na walimu wangu na wazazi na wanakamati, niliketi na tukaja na mikakati ambayo iliweza kurekebisha utovu wa tabia ya utovu wa nidhamu.
Na hii ile mikakati ilizaa matunda kwa sababu baada ya miaka 2 sikuwa na mambo ya utovu wa nidhamu tena, kesi za utovu wa nidhamu katika shule. Ile iko ni ile ya kawaida, kwa sababu sisi tuna deal na watoto, na watoto wanapokuwa wana mambo mengi. Siwezi kusema kuna ile inapita kiasi ambayo inaweza kufanya mpaka mtoto afukuzwe shule ama aondoke shule.